Ali Kamwe anasema jezi ya Yanga ziwe kama kitambulisho cha taifa. Ni maneno ya utani ambayo ameweza kuyazungumza afisa habari wa klabu ya Yanga anajulikana kwa jina la Ali Shabani Kamwe baada tu ya jezi za Yanga kuweza kuzinduliwa hapo Julai 27. Ali Kamwe ameweza kueleza kwamba jezi hiyo ni nzuri sana ambayo unaweza kwenda nayo sehemu yoyote ya ofisini kutokana na uzuri wake na rangi zake ambazo zimetengenezwa, huku jezi hiyo ikiwa ina sehemu ambayo inaonyesha rangi za bendera ya taifa. Kwa upande wake Ali Kamwe anadai kwamba anaomba jezi hiyo serikali ifikirie namna gani ziwe kama kitambulisho cha NIDA, yani mtu ukiwa na jezi hiyo basi una uwezo wa kupatiwa huduma tofauti tofauti zozote ambazo zinaweza kuwa mbadala badala ya NIDA, yani jezi iwe mbadala badala ya NIDA. Aliweza kuzungumza Ali Kamwe ambaye aliweza kutoa ujumbe huo wakati wa uzinduzi wa jezi hizo. Jezi ya Yanga ambayo imezinduliwa ikiwa na jezi aina tatu, yani ya kijani ambayo ni jezi ya nyumbani, lakini ya njano ambayo imechanganyikana na weusi kidogo, hiyo ni away, yani kama inachezwa nje ya uwanja wao wa nyumbani. Lakini pia kuna rangi nyeusi ambayo inajulikana kama third kit ambayo hiyo itatumika kwa dharura kama ikitokea timu mpinzani ana jezi zinazofanana na yeye, basi ataweza kuitumia hiyo kama ilivyo kwa timu nyingine, kama ilivyo kwa klabu ya Simba. Ndivyo ambavyo ameomba Ali Kamwe.